Who are underrepresented.
Na wakazi wa eneo la Obama katika mtaa wa Kayole hapa Nairobi wamelalamikia hatua ya wawekezaji fulani ambao wananuia kunyakua vipande vyao vya ardhi baada ya kuishi kwenye ardhi hiyo kwa zaidi ya miaka 30. Wakazi hao wamehimiza Rais William Ruto na Gavana wa Nairobi Johnson Sakaja kuingilia kati na kuwasaidia, kwani wamekuwa wakipata watu wasiojulikana wakitoa vitisho na wakiweka alama za ubomozi kwenye nyumba zao usiku wa manane. Wiki chache zilizopita, Rais William Ruto alizuru mitaa ya maeneo ya Kayole na kuhakikishia watapokea hatimiliki za ardhi.
Niliingia hapa 2009 na nimekaa miaka zaidi ya 10, na nilipokuwa naingia mahali hapa ni kwamba hamna mtu yeyote ambaye alinizuia kujenga ama kufanya jambo lolote katika sehemu hii. Kwa hivyo yote tumeyafanya tukiwa na amani. Tunapochunguza vizuri, ilikuwa ni borojo ili waweze kuchukua fedha za wananchi bila stakabadhi yoyote. Ile karatasi ambayo tumeona kwao ni photocopy, hakuna original. Na kama hakika shamba ni lao, watupatie original, stakabadhi yao ya original tuweze kuiona, na tutakapoiona basi tuanze mazungumzo na hapo.
Since 1995, we have been paying rates to the city council. The city council issued us with the plot formularization cards ambayo ilitukubalisha kuanza kulipa rates, kuanza kulipa ground rent na all, even the ikiwa unataka kujenga lazima ulipe approval fee. Hiyo yote hawa watu wamelipa.
Na wenyewe wanajiita Broadway na ni wanaume. Kwa hivyo wanatuhangaisha na kutuambia watakuja na watagonga nyumba zetu. Na hizi nyumba tuko hapa hatuko bure, ni nyumba tumenunua, hatukupatiwa bure. Sasa tunashangaa kwa nini wakati huo wote, kwa nini hawajakuja hapa watueleze.
Hayo yakijiri, Wakenya